Bongo Trendy TV.
Brother Quick Rocka, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Umewaka sana bro.
Shukran sana, shukran. Mimi kama sasa hivi mnajua niko sana upande wa pili, nafanya sana acting kuliko mziki. So next year tunarudi upande huu kwa tuta focus kuachia ngoma zaidi, collaborations na vitu kama hivyo. Lakini for now tuna support ambao wanafanya na wanaendelea kufanya na vitu kama hivi ni vizuri, kwa hiyo vinatupa moyo na vinatupa hamasa wengine tutoe album na sisi tufanye launching na kama hivi. So tunakuja kuangalia unyama na sisi tuje kufanya unyama.
Ila kuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Sana, yeah, ina inspire sana and I really appreciate what he's doing. Yeah.
Okay, sawa. Maswali ni mengi ambayo yameibuka hivi sasa kwa siku za hivi karibuni tulivyoona Ben Pol alivyoalikwa na Jux akareact kupitia Instagram huko na mitandaoni, watu wakasema kwamba Ben Pol na Jux ni washikaji pia, hata wewe pia ni watu wale wale ambao mnafahamiana. Ilikuwaje ile kwa kama mshikaji msanii ulivyoiona?
Sijaona. Sijaona.
Yeah, ona kabisa.
Sijaona.
Ila wewe unachukuliaje msanii kualikwa alafu anakuja anapinga kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo? Inaleta image gani katika mziki wetu?
Sijaona, kwa hiyo siwezi nikaizungumzia. Ningeiona afu ningejua ikoje au source iko vipi, ningekuwa na cha kusema. Because sijaona, maybe nifuatilie then I'll know what to say. Siwezi nikasemea kitu ambacho sijaona, reaction yake ikoje au Juma aliposti nini, Ben Pol akaposti nini, akajibu nini, sijaona.
Okay, sawa.
Yeah.
Wasanii ambao wameachia album na kazi zao mwisho wa mwaka huu wamekuwa ni wengi sana, na watu wengine wakaanza kusema kwamba hii hatuweki kwamba wasanii wasikilizaji kwa maana wanakosa muda wa kusikiliza kazi zingine kutokana na kwamba wanaziachia nyingi sana. Kwa upande wako unaionaje hii kitu?
Ni nzuri, inaleta ushindani. Sikiza album ya Juma, sikiza album ya Harmonize, kuna album ya nani, ya Marioo Amina inakuja. Kwa hiyo inaleta ushindani kwamba tunasikiza huku tunasikiza huku. Cha muhimu ni mziki unaenda, wanafanya mziki mzuri, wanachangamsha game, which is so nice. Yeah.
So far mpaka sasa hivi hapa album ya Harmonize, Jux pia ushaisikiliza hapo. Ipi kali kwa upande wako ambao
Zote zina maadhi tofauti, kwa hiyo siwezi nikazirank kwa usawa. Kila moja ina touch yake, ina flavor yake. Ukisikiza album ya Juma ina vitu vyake, ukisikiza ile nyingine ina vitu vyake. Pia Marioo najua itakuwa na vitu vingine tofauti, maana tushasikia single kadhaa. Kwa hiyo siwezi nikazicompare, ila zote ni album kali.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna hili swali la mwisho bado nataka nikuulize. Quick na pamoja na Kajala ni washikaji wa muda mrefu sana na watu wanafahamu hilo. Hatuoni siku hizi ule ukaribu kama kipindi kile. Imekuwaje?
Sasa hilo mbona mambo yako wazi? Yupo kwenye mahusiano yake, yuko na mtu wake, wako busy, acha watu wapalilie vitu vyao. Sisi washikaji tunatulia pembeni. Yeah.
Lakini moyo Switcher. Switcher ni
Nini? Kivipi? Acha mambo hayo.
Switcher baba.
Switch.
Ni muda mrefu sana hujaachia ngoma, na kipimo cha sasa hivi ya kwenye muziki wa Bongo Flava imekuwa ni kwamba imradi kuonekana unafanya poa sana lazima uingie kwenye movie. Nataka nifahamu ni kwamba ni kitu gani ambacho umeamua sasa hivi kwamba ustop kwenye kufanya music kuingia kwenye movie, na hili swala la msanii, yani msanii kuonekana bora zaidi wa Bongo Flava lazima ingie kwenye kufanya hizi series unazozifanya Bongo.
Wao nadhani kama labda wanafuata trend au nini, lakini sisi tumeanza kufanya kabla hata hazija trend. Unajua mimi nimeanza kufanya movie 2012, 2015 tulifanya Kapuni, sasa hivi tunafanya Jua Kali. Yaani before hivi vitu vyote mtu akaona ni mchongo kuingia kwenye series, sisi tunafanya kwa passion na tunapenda tunachokifanya, ndio maana tuko hivi. Yeah.
Sisi ni muda mrefu sana hujaachia ngoma na watu wana doubt. Ni kitu gani ambacho kinakufanya hasa usiachie ngoma?
Niko Jua Kali muda mwingi sana, tunaonekana Jumatano mpaka Jumapili, si mchezo, tunapiga sana mzigo, yani kiukweli kabisa tunapiga sana mzigo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo muda wa kujigawa, kukaa sana studio, kuandaa mawe, tunaandaa mawe lakini sio yale ya kutoka hapo kwa hapo. Unajua you need time kusikiliza hichi hichi kile hichi kile, kuweka sawa, lakini next year kama sio Januari mwishoni, kuna kitu tutaachia watu wangu, mashabiki wangu.
Switch hapa the Switch as the artist pia the producer, tumeona album nyingi zimetoka mwaka huu, though hatujaona kwenye tune zile tune za kwenye hizi album.
Yeah.
Kuna chochote kitu ambacho labda ulishawahi kiwe kwenye hizi album?
Kwa Album ambazo zimetoka sasa hivi hapana, ila labda zitazofuata kuna nyimbo tunafanya na wasanii wengi ambao wana plan kuachia album zao mwakani. Tunafanya nyimbo nyingi na tunaendelea kufanya. From next year labda mtatusikia kutoka kwenye album za wasanii wengine tofauti tofauti tofauti.
Na pia kingine kwamba album zinatoka nyingi sana, lakini hatuzioni ngoma zikipigwa hasa hasa kwenye matamasha makubwa ya nje, sehemu tofauti tofauti, maklabu nini. Kuna chochote kitu ambacho labda kinasababisha music ya Tanzania zisipigwe kwenye matamasha makubwa kule nje?
Mimi nadhani album ndo zimetoka, mpaka album immature iwe kubwa watu waisikilize, tunahitaji muda miezi miwili mitatu mpaka ngoma zituingie, unajua. Kwa hiyo hizi ambazo vitu vinaendelea sasa hivi end of December, ni nyimbo nyingi ambazo labda zishatoka before miezi mitatu minne nyuma, ndo sasa hivi unaona zinafanya vizuri kwenye festival. Lakini kwa hapa Bongo ambao wanaachia nyimbo sasa hivi nadhani inabidi tuzipe muda kidogo. Album zimetoka nyingi sana mwezi Novemba na Disemba hii. Kwa hiyo inabidi tuzipe muda miezi miwili mitatu. Nyimbo ni nyingi mule mpaka sikio lijue kwamba hii noma, hii noma, hii noma, inachukua muda. Kwa hiyo nyingine za kuenjoy, nyingine za kujifunza, nyingine za kuburudisha. Kwa hiyo tusikize mziki, tuupende tu mziki, tusiufananishe.
Na pia kwenye Jua Kali unafanya vizuri sana though, lakini target zako kwa sasa tunajua kwamba kwenye soko la nje linalipa sana, though kuna mashavu yoyote labda yanaweza yakaja baada ya kufanya vizuri kwenye Jua Kali?
Shukran. Inshallah tunaomba Mungu wakati utapofika tutatangaza kuhusu hayo mambo, kama michongo itakuwepo itaonekana, vitu vyote ujue vinaendaga kwa uwazi, lakini ni kikubwa ni kuwa na subra na kuongeza bidii na kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huko tunaelekea, lakini itapofika tutaongea.
Kuna coaching yoyote?
Sasa hivi siwezi nikazungumza lolote, management hairuhusu. Yeah.
Shukrani kwa time yako.
Shukran. All right.
Bongo Trendy TV.